Miili ya vijana 21 ambao waliripotiwa kufariki katika klabu ya usiku huko katika taifa la Afrika Kusini imeagwa siku ya jana katika ibada ya mazishi iliyofanyika kwa pamoja, ambayo Rais wa taifa la Afrika Kusini Cyril Ramaphosa naye alihudhuria. Vilio na huzuni vikatawala katika mazishi ya vijana hao waliofariki katika mazingira ya kutatanisha katika klabu hiyo ya usiku. Majeneza 19 yakawekwa mbele ya maelfu ya waombolezaji, akiwemo rais huyo Cyril Ramaphosa katika eneo la London Mashariki katika jimbo la Cape Mashariki. Vijana hao waliripotiwa kufariki dunia siku 11 zilizopita katika eneo la Enyobeni Tavern walipokuwa wamehudhuria hafla ya kusherehekea kumaliza mitihani ya katikati ya muhula. Mwathirika mdogo zaidi katika tukio hilo ni binti wa umri wa miaka 13. Hata hivyo, ripoti ya uchunguzi bado haijathibitishwa wala kukamilishwa, lakini wataalamu katika uchunguzi huo wa miili hiyo wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa vifo vyao vimesababishwa na kitu ambacho walikivuta kupitia hewa ama kumeza. Huzuni na mshtuko kutokana na vifo hivyo pia kumeamsha ari mpya ya kujadili umri halali wa unywaji wa pombe, na wengi wakipendekeza uongezwe kutoka katika umri wa miaka 18 hadi umri wa miaka 21 katika taifa hilo la Afrika Kusini. Kila sanduku liliwekwa picha ya mmoja wa vijana hao katika ukumbi wenye viti 3,000 huko katika eneo la London Mashariki katika jimbo la Cape Mashariki, na wawili kati ya hao imeripotiwa kwamba walikuwa wamekwisha kuzikwa. Ni moja kati ya habari ambazo zilizua gumzo na mshtuko mkubwa katika taifa la Afrika Kusini, na hiyo ni kutokana na utata ambao uliibuka kuhusiana na vifo hivyo mara baada ya miili kuonekana ikiwa imelala sakafuni na mingi ikiwa imekwisha kuondoka uhai. Ilikuwa ni katika klabu ya usiku na walikuwa wakisherehekea. Baadhi wanasema kwamba tukio hilo lilifanywa makusudi na wahusika wa klabu hiyo. Mimi ni Harith Jaha.